Odi, odi shogangu, odi.
Karibu.
Shogangu vipi?
Poa.
Za siku?
Nzuri.
Shoga.
Ehe.
We acha.
Kama hicho tokea shogangu.
Shogangu, nina huo umbea.
Umbea gani tena shogangu?
Umenifika hapa, nimeshindwa kuutunza.
Ehe, mnipe.
Wa moto.
Nipe kwanza shogangu.
Shogangu, namjua Joel na Johnson?
Wale pipa na mfuniko.
Hao hao shogangu, sasa hivi sio pipa na mfuniko. Mabosi. Naota ama huyu si Joel na Johnson? Kia Mungu ampendeza hivi. Ah, huu umbea lazima niufikishe huu. So siri nimalizie ama ngoja niende. Huu umbea nitaufikisha huu. Lazima, hebu ngoja niende. Shoga, ukiwaona walivyopendeza, wameng'aa, vile viatu, huwezi ukaamini shoga yangu.
Wewe.
Nilikuwa naelekea shambani.
Yaani nakwambia umbea ulioniletea lazima niuzingatie, nifanye yaani chochote nitachokifanya, imradi tu nikawaone walivyopendeza.
Shoga, na unahisi unajua mguso wa kuja kukaa.
Na unajua shoga yangu.
Ehe, hapa nimemtoroka mama shambani. Yaani hapa sasa hivi nimekuletea huu buyu usilale. Sijui umbea usilale, usiwa baridi, nimekuletea moto.
Shoga yangu hapa cha kufanya. Yaani tupange hata siku yoyote basi tuende tukawatafute.
Ah, shoga mimi ngoja niende.
Basi wewe Jumapili nitakutafuta shoga yangu.
Ah, tutakutana.
Na safari njema.
Haya. Ah, shoga.
Hey. Eti Joel na Johnson wamekuja kijijini huku. Lazima niwatafute. Mimi nimalize kuosha hivi vyombo, niende. Hey, ngoja.
Mbona kaka leo amekuwa na mawazo, yaani hana hata furaha. Kaka, kaka, mbona mimi niko nalima hapo nakuona uko mnyonge, hauna furaha nini?
Mdogo wangu, hamna kitu chochote, mbona mimi nipo sawa tu.
Na itokana nificha kitu, ila siku nikija kugundua kaka.
Mdogo wangu, ni kweli, lakini mimi nipo sawa na siwezi kuficha kitu chochote.
Sawa.
Kuwa na amani, mimi nipo sawa tu.
Ngoja nikalime.
Basi sawa, haina shida.
Rudia kwanza.
Rudia. Rudia.
Dada alitusikii.
We rudia.
Abe.
Njoo. Yaani shoga yangu. Huu umbea.
Lazima tumwambie shoga yangu au taki.
Karibu. Asante, mambo.
Karibuni tukae.
Asante.
Hatunaga hata viti.
Unajua maisha yetu ya kimaskini.
Hapa hapa. Ehe.
Za siku.
Ni nzuri.
Mama kwa jambo.
Ajambo, najua nyie mkija hapa hadi mwe na shida.
Sio shida tu.
Imekuwa kesi tena.
Niambieni.
Yaliyotukuru shogangu wewe. Shogangu. Unamjua Johnson na Joel?
Johnson hao ninaowajua mimi au wa hapa hapa kijijini?
Hao unajua wewe. Wa hapa hapa kijijini waliondoka kwenda mjini.
Imekuwaje?
Shogangu, wamependeza, wameng'aa. Yaani mpaka nimeshangaa shogangu. Nikasema naota ama naona? Shoga, yani ungewaona hata wewe mwenyewe unahisi ungesema unaota.
Yaani ukiwaona shoga yangu, sio wale wa zamani waliokuambia kila darasa wenyewe wanapata zero, sio hao wa sasa hivi. Wamependeza, mabuti kama yote, yaani kila aina ya nguo kitoka wenyewe wa kwanza kununua.
Kumbe usimdharau mtu usiyemjua.
Ndio hivyo.
Alafu shogangu, sio hayo tu. Yaani hapa tumepanga tukawatafute, alafu baadaye tuwatupie namba zao.
Sio namba tu, hadi kudate nao shoga yangu.
Nilijua tu. Yaani nyie tabia zenu hamjaachaga. Hapo mnawatafuta ili tu muwe nao kwenye mahusiano, si ndio?
Mama ushauri.
Eti mama ushauri. Nilijua hata ushauri wako umeuacha, kumbe bado unao. Ovyo.
Hebu ngoja nikaendelee na kulima huko. Nilikuwa najua mna pointi za maana, kumbe ujinga ujinga.
Kwa hiyo unatuacha?
Nenda huko. Kwanza lilivyokuwa limekonda kama sijui nini shoga yangu hapa nilikwambia tu usije hapa ukajifanya twende sijui nini hayo tukuta.
Cheka hivyo.
Mtu mwenyewe hana hata ushauri wa kutufanya. Cha kufanya hapa shoga yangu.
Shoga yangu, sikia nikwambie. Tumekuja tu kumuulizia kama je angetupa ushauri.
Ushauri gani wako mtupa ushauri gani?
Naye analinga.
Cha kufanya hapo shoga ukamalizie kazi huko majumbani kwetu.
Shoga yangu twende.
Mwanangu,
Abe shangazi.
vipi habari za shamba huko?
Shambani naendelea vizuri, naona mazao yanastawi stawi vile.
Lakini juzi ambapo tumelima umepanda maharage?
Ndio nilikuwa niko na panda panda, marafiki zangu wakawa wamekuja, nikawa nimegairisha, ila natarajia jioni nirudiko.
Kingine mwanangu, mi nataka kwenda kwa Jaki kule mjini. Ina maana hapa nyumbani nakukabidhi wewe, na kule shambani upalilie, uzingatie. Yaani pale tulipoacha bila mimi sijamaliza kulima, utalima, utapanda maharage na mahindi huko, unanisikia?
Shangazi, nataka uniache mwenyewe.
Ndiyo. Hebu naomba hiyo simu nimpigie mwanangu Jaki.
Halo.
Marahaba, ujambo?
Jambo mamangu.
Za huko mwanangu?
Nzuri mamangu, nimekumisi.
Sasa mwanangu, nataka nije nikutembelee huko kwako mwanangu.
Kweli mama unakuja?
Ndiyo mwanangu, nitumie kanauli mwanangu.
Mimi nitakutumia hata 50,000 hapo ambayo itaweza kukufikisha hadi kwangu.
Asante sana mwanangu. Haya mwanangu, mchana mwema.
Nitafurahi sana mamangu, nimekumisi ni hatari.
Asante.
Shangazi amesemaje?
Amesema niende.
Kienda utamsalimia.
Haya,
Ngoja mimi nikaendelee na kazi ya shamba huko.
ila zingatia hapa nyumbani, unasikia?
Sawa shangazi.
Haya, majukumu yangu niliyokuelekeza utii. Haya.
Bwana Patrick, mambo vipi kaka?
Yes sir. Salama ndugu yangu.
Ah, habari za siku hizi.
Aisee ni nzuri, namshukuru Mungu.
Kwema lakini.
Sawa.
Bwana Patrick,
Hebu ngoja kwanza. Unajua mpaka sasa hivi bado siamini. Hivi ni kweli au ninaota?
Jamaa wangu, hii sio ndoto. Hii ni live live.
Johnson, sikiliza nikwambie.
Na
Eh? Patrick. Unachokiona sio kama unavyoangalia picha za Bongo Movie. Unachokiona hiki ndio chenyewe.
Ndio bwana Patrick.
Ndio mimi bwana. Samahani ndugu zangu, lakini kama hamtojali nilikuwa nataka niwaombe kitu. Nawaomba.
Ndio.
Naombeni mnisaidie kwa hili. Naombeni japo hata mawasiliano.
Naomba jamani hata mawasiliano.
Oh, mwanangu. Ah, okay, sawa. Hamna shida jamani.
Naona hata mazingira yenyewe. Ndio mazingira yetu haya.
Ah, hakikisha unatutafuta sasa.
Ndugu yangu, mimi lazima nikutafute, ndio maana nimekuomba namba ya simu.
Pati, mimi naomba nikupe hiki kidogo kikusaidie huko uendako. Patrick, nini unashangaa?
We, hii ni ya maji?
Patrick, usichokelewa nini hapo? Hiyo ni ya maji tu.
Ah, jamani.
What?
Hakikisha unatutafuta.
Ah, sasa sisi tunaenda.
Basi poa mwanangu.
Maji 10,000 ya maji.
Siri ya Utajiri.